Saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 asubuhi Afrika ya Kati. Shukran msikilizaji kwa kuungana nasi katika matangazo ya Amka na BBC, nikitumai umzima. Karibu, mimi ni Caro Robi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo:
May God bless you. May God give you the courage to go on in peaceful way as Christians.
viongozi wa Kikristo nchini Uganda waliombea taifa hilo kudumisha amani kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika wiki ijayo. Shughuli ya upigaji kura katika jimbo la Georgia nchini Marekani imekamilika huku ikitajwa kwa kinyang'anyiro kikali kati ya Republicans na Democrats. Nchini Nigeria, zaidi ya watu 1000 walikutwa na hatia ya ubakaji mwaka uliopita, hali iliyosababisha majimbo 6 kutangaza hali ya hatari na kupitisha sheria kali kudhibiti visa vya ubakaji. Na katika gumzo hii leo tunaangazia madhila wanaopitia walemavu, ikiwemo kutumika kama kitega uchumi na baadhi ya watu katika jamii. Ripoti na uchambuzi atakujia muda si mrefu, lakini kwanza Hamida Abubakar anakusomea muktasari wa habari za dunia.
Asante sana Caro. Habari kuu asubuhi ya leo ni kwamba mkuu wa Benki ya Dunia ametoa wito kwa mataifa tajiri kutoficha chanjo za virusi vya korona. David Malpass amesema wanapaswa kupeana chanjo walizonazo ambazo hawazitumii ili ziuzwe au kusambazwa kwa mataifa maskini. Malpass amewaambia waandishi habari Marekani kuwa benki hiyo inafanya kazi kwa karibu na zaidi ya mataifa 100 ili kuwapa mikopo nafuu na ufadhili wa kununua chanjo hizo. Benki ya Dunia tayari imeahidi dola bilioni 160 kusaidia nchi zinazoendelea kupambana na janga la korona. Waendesha mashtaka katika jimbo la Wisconsin, Marekani, wamesema polisi mweupe aliyechunguzwa kuhusiana na kupigwa risasi kwa mwanamume mweusi raia wa Marekani Jacob Blake katika jiji la Kenosha Agosti mwaka jana hatakabiliwa na mashtaka yoyote kuhusiana na tukio hilo. Tukio hilo lilimsababishia Bwana Blake kupooza na kuzua maandamano na ghasia kote eneo hilo. Mwendesha mashtaka wa kaunti ya Kenosha amesema Blake alikuwa amejihami kwa kisu wakati huo, kwa hivyo afisa huyo Rusten Sheskey anaweza kudai kwamba alichukua hatua hiyo kwa kujitetea. Huyu hapa ni wakili wa Jacob Blake.
The news that we have heard is very disturbing. We are immensely
Taarifa tulizozipokea zinakera sana. Tumevunjika moyo sana na uamuzi huo, na tunaamini kwamba kulikuwa na ushahidi zaidi wa kutosha kumshtaki afisa Sheskey.
We won't
Hatufurahii, inavunja moyo sana, hasa kwa waandamanaji wote wakitaka haki, na inaonyesha tu kwamba tuna kazi nyingi ya kufanya. Hatutachoka kujaribu, wala na huu sio mwisho.
for all the protesters. And it just shows that we have a lot of work to do. We won't stop, and it doesn't stop here.
Mahakama moja nchini Cape Verde imeamua kwamba mfanyabiashara wa Colombia ambaye alikuwa mjumbe maalum wa serikali ya Venezuela anaweza kuhamishwa na kupelekwa Marekani. Alex Saab anakabiliwa na mashtaka ya utakatishaji wa fedha kwa madai ya kusaidia serikali ya Rais Nicolas Maduro kuhamisha takriban dola milioni 350 kutoka Venezuela kupitia Marekani hadi akaunti za nje. Vilevile Alex Saab anashtakiwa kwa kuiba fedha kutoka kwa mpango wa msaada wa chakula wa serikali. Alex alikamatwa Juni mwaka jana wakati ndege yake ilipokuwa imeweka mafuta huko Cape Verde. Mawakili wa Saab wanasema watakata rufaa dhidi ya uhamisho huo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar. Unayasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Yategea sikio kupitia FM nchini Kenya, anasikika kupitia Pamoja FM, nchini Tanzania ni Radio Free Africa na Uganda ni Nile FM. Aidha, anapatikana kwenye internet bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi. Tunaanzia nchini Marekani ambako shughuli ya upigaji kura katika jimbo la Georgia imekamilika huku ikiripotiwa kuwa kinyang'anyiro ni kikali kati ya Republican na Democrats. Kura hiyo ya marudio itaamua hatma, yaani chama kipi kitakachokuwa na udhibiti katika baraza la Seneti. Ili kufahamu zaidi, tunaungana naye mchambuzi wa masuala ya siasa za Marekani Mubelwa Bandio. Mubelwa, habari asubuhi.
Ni usiku huko, tunaendelea vizuri tu, japokuwa ni kama asubuhi, maanake inaonekana tutakuwepo kwa muda mrefu kiasi.
Ni usiku. Naam, pengine ungetuelezea kama kuna matokeo yoyote ya awali.
Matokeo yale yamefika mpaka sasa tunavyozungumza, zaidi ya asilimia 80 ya kura ambazo zimekwisha pigwa zimeshahesabiwa. Lakini ukumbuke pia imehusisha zile ambazo milioni 3 ambazo zilihesabiwa kabla, na nimekuwa nikifuatilia uchaguzi pengine na kuripoti tangu mwaka 90 na 2004, sijapata kuona uchaguzi ambao uko close na watu wakibadilishana uongozi kama huu.
Naam. Je, ni lini tujue sasa mshindi wa nafasi hizo mbili za Seneti jimboni Georgia? Matokeo kamili yanatarajiwa lini?
Nafikiri kesho asubuhi kwa Marekani, kwa maana kwamba muda wowote kuanzia saa 7 saa 8 mchana huko tunaweza kuwa na namba nzuri kama mambo yatakwenda jinsi yanavyokwenda. Sasa hivi tumebakiza tu baadhi ya majimbo, sehemu ya majimbo ambayo imebakiza sehemu kama Atlanta, na ukiangalia tofauti yao na hali jinsi ilivyo, bado hakuna kabisa ambaye anaonekana kwamba anaweza kawa na uhakika anaweza kuwa mshindi katika viti hivi.
Naam, kwa nini uchaguzi huo wa Georgia ni muhimu kwa pande zote mbili?
Uchaguzi ni muhimu sana kwa sababu kuna sasa na baadaye. Kwa sasa ni kama Democrats watachukua viti vyote viwili, na maana mgawanyiko wa idadi ya maseneta katika 100 itakuwa ni 50 kwa 50. Kura ya ziada ikihitajika, basi itapigwa na makamu wa rais. Kwa hiyo itawapa Democrats uwezo wa kuweza kusukuma ajenda zao, na kama Republicans watashinda, hii itaonyesha kwamba bado kuna watu ambao wanaendelea kusupport Republican, na hiyo itakuwa ni alama nyingine kwamba Rais Donald Trump ambaye alikuwepo jana ana nguvu hata kama alikuwa anaonekana kwamba anaondoka. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yako hivi sasa, lakini pia hata kwa miaka ijayo.
Na Mubelwa, ni kipi kitafuata baada ya kujua mshindi wa kinyang'anyiro hicho cha Georgia, ikizingatiwa kwamba pia leo tarehe 6 bunge linatarajiwa kuidhinisha ushindi wa Joe Biden?
Kwa hiyo utaratibu unaonekana kwamba ataidhinishwa, lakini pia inaonekana kwamba atacheleweshwa. Kati ya watu ambao wamesema kwamba pia wataunga mkono ni hawa wawili. Kwa hiyo inaonekana kwamba kinachofuata sasa ni kwamba baada ya hawa atakapopatikana mshindi, kama atakubalika, tukiamini kwamba hakutokuwa na mvurugano ama mvutano kama awali, watakwenda kuapishwa. Lakini swala hapa itabaki ni kwamba kulingana na watakaokuwa wameshinda hivi sasa, kama atakuwa ni Democrat, basi ina maana ajenda za Joe Biden zinaweza zikasukumwa kwa urahisi zaidi, na kama atakuwa Republican, basi watu wajiandae kuona baadhi ya vigingi katika kusukuma ajenda mbalimbali za urais kwa miaka 4 ijayo.
Naam, nikushukuru sana Mubelwa Bandio na nikutakia usiku mwema.
Asante sana.
Naam, tukisonga mbele, mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha upinzani cha NUP nchini Uganda, Robert Kyagulanyi anaanza tena kampeni za mwisho baada ya tume ya uchaguzi kukataa maombi yake ya kubadili ratiba yake ya kampeni, huku viongozi wa madhehebu ya Wakristo wakiombea taifa kudumisha amani katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 14 Januari, yani wiki ijayo, wa rais na wabunge. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Zikiwa zimebaki siku 6 kukamilisha kampeni za uchaguzi kugombea kiti cha urais nchini Uganda, mgombea wa kiti cha urais Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, ambaye hajafanya kampeni za uchaguzi kwa siku kadhaa baada ya kukatisha kampeni zake pale kamati yake ya kampeni ya watu zaidi ya 100 walipokamatwa na vikosi vya usalama kwa tuhuma za kutaka kusambaza maambukizi ya virusi vya korona, anatarajiwa kurejea kwenye kampeni leo, ikiwa tume ya uchaguzi imekataa kubadilisha ratiba ya kampeni kwa baadhi ya wilaya ambazo hajafanya kampeni. Amefahamisha mkutano wa waandishi habari jana makao makuu ya chama chake Kamwokya mjini Kampala.
We announced our intention to campaign in districts.
Ninawatangazia nia yetu ya kwenda kufanya kampeni wilaya ambazo sijafanya kampeni, ambazo ni Kaliro, Pallisa na nyinginezo. Hizo wilaya sio miongoni mwa zile zilizopigwa marufuku na tume ya uchaguzi, kwani wagombea wote wamefanya kampeni zao. Hivyo sioni sababu ya tume ya uchaguzi kunisumbua eti hawaniruhusu kwenda kufanya kampeni mpaka tuwe tumesaini makubaliano na wao. Nashangaa ni kwa nini wananilenga mimi.
So we wonder why they continue targeting me.
Haijajulikana kama vikosi vya usalama vitamruhusu Kyagulanyi kwenda wilaya hizo kufanya kampeni siku ya leo, kwani jana walimkataza mgombea wa chama cha FDC Patrick Amuriat kwenda wilaya ya Kasese na kumshikilia kwa muda. Wagombea wengine wanaendelea na kampeni zikiwa zimesalia siku 6 za kufanya kampeni. Mgombea wa chama cha ANT Jenerali Mugisha Muntu leo anatarajiwa wilaya ya Mitooma, Rukungiri na Kanungu magharibi mwa Uganda baada ya kupumzika jana. Wakati huo huo, viongozi wa madhehebu ya Wakatoliki nchini wameombea taifa kudumisha amani wakati wa zoezi la uchaguzi mkuu tarehe 14 mwezi huu na baada ya uchaguzi. Askofu Yona Rwanga ndiye ameongoza misa hiyo katika kanisa la Namung'ona na kusema hawatanyamaza kusema mabaya yanayofanywa na vikosi vya usalama.
May God bless you. May God give you the courage to go on in peaceful way as Christians.
Anasema Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awapatie nguvu ya kwenda kupiga kura kwa amani kama Wakristo. Tayari tume ya uchaguzi imeanza kugawa stakabadhi za wapiga kura kujua kituo chako cha kupiga kura ili kupunguza usumbufu siku ya kupiga kura.
Ni ripoti yake Isaac Mumena kupitia ukurasa wa Facebook. Isaya Sambo Mpendamani wa Tanzania anasema anapongeza viongozi wa dini kuombea taifa la Uganda upendo na amani pamoja na umoja uzidi kushamiri huko Uganda. Baba Munishi kutoka na Mwanga pamoja na Ngalama Maluta, asante sana kwa kuendelea kutegea sikio matangazo ya AMKA na BBC. Nchini Nigeria, katika kipindi cha mwaka uliopita, magavana katika majimbo 6 walipitisha azimio la kutangaza hali ya hatari dhidi ya ubakaji, hali ambayo ilishuhudia majimbo kadhaa yakiimarisha sheria zao dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kingono. Taarifa Isha Khalidi inasomwa na Shedrack Mwansasu.
Ladidi mwenye umri wa miaka 12 akitembea sambamba na kaka yake, macho akiyainamisha chini huku akielekea nyumbani. Kaka yake anafahamisha kuwa dada yake huyo aliyepachikwa jina hilo ambalo sio lake hayuko sawa kutokana na kile kilichomtokea. Alibakwa na wanaume wapatao 10 mwezi Oktoba mwaka jana. Kaka yake amekuwa akizungumza badala yake ili asiweze kugundulika kwa sauti yake. Bado wanangojea haki itendeke.
They have ruined the girl's life and they have harmed us. This has really upset us.
Wameharibu maisha ya msichana na wametuumiza.
It pains us deep, always keeping quiet and thinking a lot.
Amekuwa akijitenga sasa, kila wakati hukaa kimya na kufikiria sana.
Before, we knew her as a natural person.
Hapo awali tulimjua kama mtu aliyependa kucheza sana na watoto wenzake.
She used to play a lot with other children. But now we noticed our hope and prayer is that the perpetrators will be punished according to the new Kaduna State law, which provides for death.
Matumaini yetu kwa sasa ni sala na wahusika wote wataadhibiwa kulingana na sheria mpya ya jimbo la Kaduna. Mamlaka nchini humo zinasema sheria zitafuata mkondo wake kwa watu wote. Matukio ya unyanyapaa, kutoripotiwa kwa taarifa hizo, utendaji polepole wa mahakama ni baadhi ya changamoto katika kukabiliana na vitendo vya ubakaji nchini Nigeria. Kwenye jimbo la Kaduna pekee, mamlaka zinasema kesi 146,000 zimeripotiwa katika kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi Novemba mwaka jana, huku nusu ya matukio hayo yakitolewa wakati wa miezi mitatu ya kuzuiliwa ndani kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona. Haijaya Rabi Salisu Ibrahim ni mmoja ya wanaharakati dhidi ya ubakaji. Shirika lake la Arida Liary Foundation limeshughulikia kesi zaidi ya 500 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini kati ya hizo zote zilizokutwa na hatia ni 7 tu, huku akisisitiza kuchukuliwa kwa hatua ili kuweza kurekebisha sheria.
The law is a good law.
Sheria itakuwa nzuri kama kutakuwa na utekelezaji, lakini sheria zilizopo ni za kuchelewesha.
But we have stale laws. It's the delay. I have always said that we lack
Changamoto kuu ni kwamba tunahitaji ushahidi toka mwanzo.
The main challenge is that we need evidence from the scratch.
Kuanzia siku mtoto anapobakwa, unapomchukua mtoto kutoka nyumbani, unahitaji kumpeleka polisi na polisi watampeleka hospitali.
That is from the day a child is being raped. When you take the child from home, you need to take him to police station, and the police will take him to the government hospital.
Ushahidi huo wa kwanza unaochukua kutoka hospitali, huo ndio ushahidi ambao utahitajika Mahakama Kuu.
Those are the evidence you will be needed in the High Court of
Sheria hiyo imeelezwa kuwa na utata, huku kamishna wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa akielezea kuwa ni ya kibabe. Lakini hata hivyo, kamishna wa haki za kibinadamu na maendeleo ya jamii katika jimbo hilo la Kaduna anasema ni mapema mno.
Naam, sidhani kama tutakuwa tumekosea tukisalia na Shedrack Mwansasu, endelea na masuala ya spoti.
Asante sana Karobi. Barani Afrika ni kwamba michuano ya klabu bingwa imeendelea tena siku ya jana kwa michezo miwili ambapo klabu ya Di Agoso wakachapwa bao 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, huku Mamelodi Sundowns nao pia wakitakata 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini leo hii michuano itakuwa ikiendelea tena kwa michezo kadhaa. Miongoni mwa michezo ni kwamba wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba ya Tanzania, wao wanawakaribisha FC Platinum kutoka kule nchini Zimbabwe. TP Mazembe ni wenyeji wa Bwengudi, huku CS Sfaxien wakicheza dhidi ya MC Alger na Enyimba watakuwa kichuana dhidi ya Al Merrikh. Kuna kombe la shirikisho, Hilal Obeid wao wakatoka sare ya bao 3-3 na Namungo FC ya Tanzania. Cotton Sports wao wakawachapa 1-0 Green Eagles na Motema Pembe wakabamiza 2-1 Bravos. Lakini leo hii kuna mchezo ambapo KCCA ya Uganda watakuwa kichuana dhidi ya AS Kigali. Kwingineko visiwani Zanzibar, michuano ya kombe la mapinduzi ya kuadhimisha sherehe za mapinduzi ya Zanzibar, timu ya soka ya Mtibwa ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hii jana walipata ushindi mwembamba bao 1-0 kwa dhidi ya vijana wa chipukizi, lakini huku mabingwa Wa kihistoria ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, klabu ya soka ya Yanga kutoka sare tasa kwa maana bila kufungana dhidi ya vijana wa Jamhuri kutoka visiwani Pemba. Na michuano hii inatarajia kuendelea tena hii leo ambapo Malindi walikuwa wakimenyana dhidi ya ndugu zao Mlandege, lakini kesho Simba Sports Club watakutana na vijana wa Chipukizi. Na tuhitimishe na taarifa ifuatayo kwamba kwingineko kunako michuano ya kombe la Carabao Cup ni kwamba michuano hiyo imepigwa jana kwa mchezo mmoja tu ambapo Tottenham wakapata ushindi wa bao 2-0 wakiwafunga vijana wa Brentford. Lakini leo hii kuna mchezo mmoja ambao utakuwa ukiendelea, wekundu wa mashetani Manchester United watakuwa wakicheza na Manchester City, na hii ni dabi ya Manchester. Lakini pia ni kwamba mchezaji wa zamani wa timu ya Manchester City Colin Bailey amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi. Man City ametangaza kifo cha gwiji huyu. Kiungo huyo wa zamani wa England alicheza michezo 501 akiwa na City kati ya mwaka 1966.